Kwa jina naitwa James Eustace Bazitsa, mheshimiwa diwani wa kata hii. Kimsingi mimi baada ya kuwa nimechaguliwa mwaka 2020 nilikuta kata ya Nyamiaga iko nyuma kimaendeleo. Hususan nyinyi ni mashahidi kwamba mnaweza kuona shule ya msingi Kumuyange yenye madarasa zaidi ya 10, madarasa 8. Madarasa 8 yote ni madarasa yaliyojengwa kwa tofali za udongo. Kwa kimsingi mimi nilipokuta hali hii nikaingia kwenye, bahati nzuri na mshukuru mwenyekiti wa halmashauri. Wakati naingia nikawa nimeingia kwenye kamati ya mipango na fedha. Sasa mara tu nilipoingia kwenye kamati ya mipango na fedha, nilianza kutengeneza mazingira kuhakikisha kwamba naitengeneza kata ya Nyamiaga kuwa kata mpya. Kwa hiyo kimsingi nikawaleta kamati ya mipango na fedha, tukaja kukagua madarasa yetu, wakawa mashahidi kwamba madarasa haya ni hatari kwa watoto wetu wa shule ya msingi Kumuyange. Kwa hiyo kimsingi nilipokuwa nikipambana kwenye baraza, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akawa amekisikia kilio cha wananchi wa kijiji cha Nterungwe, wananchi wa kitongoji cha Kumuyange na tawi la Kumuyange, tukawa tumepata almost milioni 156,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa na matundu 3 ya vyoo. Sasa ndugu mwandishi wa habari, wewe ni mashahidi, unaweza kuona tumeanza tangu tarehe 11 mwezi wa 5, leo tuko tarehe 10 mwezi wa 6. Sasa ndani ya mwezi mmoja madarasa 6, wewe ni shahidi, unaona tunapaua. Madarasa yamepigwa, yameshapigwa lipu, tunasubiri kupaka rangi, kupiga singboard na kumalizia ili watoto wetu waweze kusomea mahali pazuri zaidi. Ndugu mwandishi wa habari, kimsingi kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa ameliona jambo kwamba Kumuyange madarasa yaliyopo ni hatari kwa maisha ya watoto wetu. Sasa namshukuru kwamba amenipa milioni 156,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa hivyo vyumba 6 na matundu 3 ya vyoo. Sasa ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona wewe ni mashahidi, shule hii ya Kumuyange ilikuwa ina matenki mawili ya maji, lakini kwa bahati mbaya sana shule ya msingi Kumuyange haina maji kabisa, na watoto wetu wamekuwa wakitegemea sana haya matenki ambayo sasa maji haya yalikuwa yanaletwa na mvua ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu mwandishi wa habari, tunapomaliza madarasa yale tutavunja madarasa haya. Sasa tukikwisha kuvunja madarasa haya, ina maana na matenki haya yamevunjika. Kwa nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais kwa moyo wa upole na unyenyekevu ili aweze kutuhurumia sisi wananchi wa kata ya Nyamiaga na shule ya msingi Kumuyange, aweze kutuongeza bajeti kidogo kwa ajili ya ujenzi wa haya matenki ili watoto wetu waweze kupata maji. Nyewe ni mashahidi kwamba mmeona kwa muda mfupi tu ambao nimeingia madarakani nimejenga matundu 11 ya vyoo katika shule hii ya Kumuyange ya kisasa ndiyo.
Kisasa manake.
Japokuwa unajenga katika mazingira magumu, kwa sababu unapokuwa unasimamia kwenye ujenzi wa namna hii, wale watu waliopewa mamlaka ya kusimamia jambo hili huwa hawapendi, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wamefikiria jinsi ya upigaji na mambo mengine. Sasa unapokuwepo kama msimamizi wa shughuli za maendeleo wa kata nzima, ule upigaji unakuwa haupo. Kwa unakuwa na unapata changamoto kubwa sana kwenye ishu ya ushirikishwaji.
Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya maeneo, baadhi ya kata, baadhi ya majimbo, watu wanalalamika kwamba michango imekuwa michango. Pengine kwenye huu ujenzi na hivi vitu vyote ambavyo navizungumza, wananchi wamechangishwa kwa kiasi gani?
Ndugu mwandishi wa habari, kwenye ujenzi wa matundu 11 ya vyoo hakuna mwananchi aliyechangia hata 100. Na ujenzi wa haya madarasa 6 tunayoendelea nayo hakuna aliyechangia hata 100. Isipokuwa nimekuta tamaduni, kabla sijawa mheshimiwa diwani, nimekuta tamaduni wananchi wanachangishwa, na wakichangishwa zile pesa zao hazifanyi kazi, mwisho wa siku zile pesa zinaliwa na baadhi ya viongozi wachache. Na hasa kwenye kijiji cha Nterungwe nimekuta kuna mtu ambao hajawahi kutokea. Na ndugu mwandishi wa habari, ni juzi tu umeme hapa, mradi wa umeme, kutana na ufisadi wa hali ya juu. Nikakuta baadhi ya viongozi wa kijiji wanataka kuwapiga wananchi zaidi almost milioni 114. Yaani mtu anatolewa kwenye mradi wake wa matofali, kiongozi wa kijiji anamtoa mwananchi kwenye eneo la mradi wake, analeta kundi la wahuni wanasimama kwenye eneo la mradi wa matofali ili ile pesa waende wagawane, na mwisho wa siku wanabatiza mpaka kikundi. Namshukuru Mungu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viliweza kunisaidia, hasa usalama wa taifa, kuhakikisha ule uhalifu uliokuwa umepangwa kutengenezwa na baadhi ya viongozi wa serikali batilisha pesa Naenda kwa walengwa wenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba jambo hilo nimelihitimisha kikamilifu, na nategemea muda ambao sio mrefu ni nyaraka zile wale viongozi waliandika barua ya kukiri kwamba walitaka kuwaibia watu. Kwa zile nyaraka nitapeleka kwenye viongozi wa CCM ngazi ya matawi, ngazi ya kata, wenyewe watapima kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Wakiona viongozi wa kuweza ambao wana mpango wa kuwaibia wananchi ndio wanafaa kuendelea kuwapiga wananchi, wawachague. Lakini mimi kimsingi siwezi kutembea na viongozi ambao wanawaibia wananchi.
Asante. Tumpate msimamizi wa mradi wa ujenzi wa madarasa 6 kwenye shule ya msingi Kumuyange wilayani Ngara mkoani Kagera. Mzee, karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Philemon Fese Magogwa.
Wewe ndio msimamizi wa mradi huu wa ujenzi, pengine kuna changamoto na mafanikio kiasi gani na lini hasa mmeanza mradi huu?
Mimi nipo kwenye kamati ya mapokezi na ukaguzi wa vifaa. Changamoto haziwezi zikakosa, ni za kawaida, ila ndogo ndogo, kwa sababu vifaa vinapokuja inabidi tuvicheki kama ni sahihi.
Ndio.
Kama vina shida vinarudi. Kwa mfano kuna misumari ya bati walileta ambayo ni rangi nyeupe. Hiyo kwa bati kama hizi si sahihi, ilibidi irudi kule dukani ilikotoka.
Lakini tumekuwa tukishuhudia kwamba kuna baadhi ya miradi, mradi pengine unahitaji tripu 3 za tofali, lakini mnatuandikia tripu 6 zimetumika. Hii kwa upande wako hapa ikoje?
Na mimi ndio maana nimechaguliwa na wananchi kwa jambo kama hilo, ili ni hakiki kama kweli kifaa kinachokuja ndani ya site kwamba ni halali.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kuanzia saa 12 asubuhi huwa niko hapa. Mzigo wote unaokuja, matofali, mchanga, kokoto, kila kitu lazima ni hakiki kama kweli nani kipo site na kuandika kwenye leja kwamba kimefika site.
Sasa unawaambia nini wale ambao pengine wamekuwa wakisimamia miradi na wameaminiwa na wananchi, wameaminiwa na kijiji ya makata, lakini mwisho wa siku wanakuja kufanya mambo ambayo hayaendani na ule uzalendo ambao tunazungumzia kwamba Tanzania tunahitaji kuishi kizalendo zaidi?
Mimi nadhani nachowaambia wenzangu wenye roho kama hizo wafahamu kwamba hii pesa ni ya mwananchi na wao pia ni wananchi. Kwa hiyo nadhani wawe na uchungu na mali yao. Unapofanya vitu ambavyo si vizuri, kwa mfano kama resho ya simenti, ukaiba simenti ukachanganya mchanga mtupu, ni tatizo, kwa sababu yale majengo wala hatadumu.
Unamwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mujibu wa diwani kwamba ndiye anawezesha mambo yote kufanyika?
Mimi nadhani kabla sijasema kitu, kwanza natatoa pongezi kwa rais, kwa sababu nadhani sasa hivi hapa tuko kwenye barabara kuu.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kila kiongozi anapita hapa. Kwa hiyo majengo haya yanaendana na wakati. Namshukuru Mheshimiwa Rais, ila nadhani bado sijashiba kwa hilo. Naomba tena aniongezee madarasa kama mengine matano hivi ili Kumyange yangu ipendeze. Naomba hivyo Mheshimiwa Rais.
Asante na kushukuru sana.
Asante, nashukuru.